Previously.
Asante kwa kuni encourage.
I can see your face.
Asante. Ukipata mtu mwingine tu unamuelezea tu Mbogo wako hapa.
Sawa sawa.
Mbogo wa mahindi.
Sawa.
Ni kazi mtu amekuachia ama ni kazi yako?
Hii kazi inaweza tupeleka far sana.
Kuchoma mahindi unasema inaweza tupeleka far?
Itaniokolea.
Sijali, nitakutafutia job poa. Ni boyfriend yangu anachomaje mahindi lakini?
Amevalia mini dress. Anaweza kuja, anaweza kuja. Kwa kawaida mimi nakupatia kazi, pia unafaa unipatie kazi, si unajua?
Inamaanisha nini nafaa nikupe kazi?
I think wewe ni mtu unaelewa hii maneno, si ndio?
Make me understand.
Okay, make you understand. So maybe niko naona if today, if possible, today naweza kuchukua hata we have a dinner tukiongea tukijuana mbili tatu.
Dinner.
Unajua ni vizuri kuinteract na mfanyikazi ndio, eh?
Hapana. Mimi sitaweza.
Kwa nini utaweza?
Niko na boyfriend, actually ni yeye nilikuwa natafutia kazi.
So uko na boyfriend?
Eh.
Na anafanya kazi gani?
Anachoma mahindi.
Anachoma mahindi. Roasting maize. Kwa barabara. Watu wakipita mahindi choma, mahindi choma.
Si ni hustle tu.
Hustle gani? Why should you ukae na mtu mwenye ana hustle na uko na mtu ako na pesa na kazi hapa? Hata ukiangalia.
Mi napenda boyfriend yangu.
Unampenda lakini hana pesa.
Nampenda sana. Si atapata tu kazi poa, ndio maana nilikuwa nimekuja kumuulizia job huku.
Ai, hapa nayo hawezi pata hiyo kazi poa hapa.
So ulikuwa ushasema utanipea 25K.
Yeah, 25K ilikuwa juu urembo. Now your boyfriend si mrembo sasa. Si umesema uko na boyfriend? Actually hatuna hiyo kazi hapa hivi, ni kama hakuna kazi hapa. Juu I don't see how unaweza kaa na boyfriend mwenye hana kazi. Uongo, hata anaweza afford gas kweli? Kwa nyumba si mnapika na makaa ama ni kuni?
Tuna struggle tu.
Mna struggle, why should you struggle na niko hapa msichana mrembo kama wewe? Actually wewe fanya hivi, unaweza niitia next hapo kwa reception tu. Niitie next.
So hakuna job.
Eh, job hakuna. Sasa hii, si uko na boyfriend? Hatuna kazi hapa.
Sawa.
Eh. Kidogo. Maybe you can consider my deal. Here is my card. Naweza nipigia simu with.
Sihitaji kadi yako. Sitaki kukupigia simu. So umesema hakuna job.
Endeni mkachome mahindi huko. Sasa nini nasubuaga wasichana warembo? Msichana ni mrembo hataki pesa. Ai. Hata eleweki hapa.
Sasa unauzaje mahindi?
Poa sana. Hii ni 50 na hii ni 10.
This ni 10.
Eh, na ni kitu soft sikia. Hii ni soft sana. Hizi ni za leo. Sikia aje?
Ni tamu, nipe hiyo 50.
Ama oh, ah, okay.
Sitaki.
Ah, okay. Ah.
Mpatie hii.
Asante sana. Shika, shika, shika. Shikie. Asante sana.
Ah, karibu.
Na siku ingine zinaweza pitia tu hapa ama kuambia watu wapitie tu.
Sawa.
Mimi naitwa Mbogo.
Sawa.
Asante sana. Nimemaliza.
Babe, sasa.
Poa sana. Umerudi?
We, nilikuwa kukutafutia job.
Hai.
Eh,
Wapi sasa?
kwa ofisi fulani tu hapo ya marketing.
Hai. Sasa nimepata kazi ama?
Mi huyo boss sijampenda.
Hai, kwani ako na nini?
Ni kama ananitaka, ananiambia sijui atanipeleka date, ananiambia nimlipe akinipea kazi na simlipi na do.
Hai.
Sijui alikuwa anataka nimlipe aje.
Sasa angekupea kazi?
Alikuwa amekubali, akaniambia hadi atanipea 25K.
Hii.
Alikuwa amesema 20 alafu akasema ataniongezea 5.
Hizo 20. Sasa ungeitikia?
Sasa si venye nilimwambia ni boyfriend yangu natafutia job, alisema ati hakuna kazi juu niko na boyfriend.
Ai, sasa unge nini ungeitikia?
Mi sijui wanaume wengine wanakuangaje. Si ni wewe nilikuwa natafutia job?
Sasa
Alisema ati juu ni wewe na niko na boyfriend sijui na nimekata mambo zake hakuna job.
Sasa si wewe ulienda kunitafutia kazi na nilikuwa nimekuambia nimeanza kazi kengine hapa. Hizi naona stock sasa imeisha.
Sasa utauzia watu nini? Unaniambia sijui hapa nilikuwa nimeenda kukutafutia kazi.
Sasa narudi.
Utauza nini?
Sinaenda kuingia kwa msitu niende nini? Niende stock ingine. Unaona sasa hata nimeuza uza. Nimeuza zote sasa hii. Wacha hata nikupe.
Umeuza zote ama ni venye hauna stock?
Acha nikupe 20.
Ni ya kaa tu nayo.
Shika 20. Hizi nikupe.
Mi sitaki.
At least.
Sasa 20 bob itanisaidia na.
Hapana. Si basi nikuongezee 10 kuja 30.
Si wewe ndo unafaa kukaa nayo ndo uongeze stock.
Nibaki.
Ona hata huna kitu ya kuuzia customer.
Nibaki ne. Acha nimebaki na 80. Shika 30 basi.
Mi sitaki pesa yako.
Sasa si huyo huyo mngeelewana na yeye basi at least.
Sasa tungeelewanaje mtu ananiambia nimlipe?
Sasa ungemuuliza anataka kulipwaje?
Na unajua nakupenda, sasa nitaenda aje na yeye date? Alikuwa ananiambia nipeleke date.
Ah, sasa ulikataa kwa nini? Unaona mimi mara mingi mi date kukupeleka inakuwa ngumu sana. Hata uko sawa ulikuwa unapelekwa date. Unajua watu wengi wanataka kupelekwa date. Sasa hii mimi nakupea hii 30.
Mi sitaki.
Sasa hii sina uwezo wa hizo madate.
Na sinaelewa hauna pesa, so si expect unipeleke date.
Ai, sasa unajua sasa ni venye kuko. Sasa ukipata ka opportunity.
Na mbona unakata simu?
Ah, sasa si ni madhi ananipigia simu hapa na anajua anataka pesa.
Unakatia mamako simu?
Sasa anataka pesa, alikuwa anataka 500. Ati ya sijui mtoto ni mgonjwa.
Nipe namba yake nimtumie.
Mtoto ati ni mgonjwa. Ati mtumie? Hapana, usimtumie. Ai.
Si unipe namba yake. Sasa 500, si 500 ni pesa kidogo, nitamtumia tu.
Sasa si nitakupeleka hasara sana.
Hapana, hebu nisaidie namba yake.
Ndio sasa alikuwa ananiambia mtoto ni mgonjwa. Hii 30 yenye nilikuwa nikupatia at least nirudi kwa msitu nichukue stock nyingine. At least nione kama itajaza jaza.
Haina shida, nimetuma.
Acha nimpigie. Lakini unajua hii kumtumia tumia unajua itakuwa.
Ai, hapana. Si niko hapa tusaidiane.
Hello madhe. Umeona? Si mimi nimekutumia, nimepatia pesa mtu wa M-Pesa akutumie. Juu yangu ilikuwa nafuliza. Sikuwa nakata kwa ubaya, ni credit hakuna. Haya haya, asante.
Unaniita mtu wa M-Pesa?
Unajua sasa ningemwambia wewe ni nani? Unajua sasa akijua niko na mtu.
So hata hujaiambia mamako kuna girlfriend.
Sasa unaona venye mimi simtumiangi pesa. Angejua huyo girlfriend anakula pesa yangu.
Lakini si wewe ni mtu mkubwa, mbona ufiche?
Haya, unajua angedhani ni wewe unakula pesa yangu na sasa hiyo sina. So sasa hivi umemtumia hiyo 500. So atakuwa akiniambia mwambie anitumie pesa. Mwambie anitumie pesa kila wakati. Wewe mimi nakusumbua na yeye anakusumbua. Unaona? Sasa mimi at least hiyo ni vizuri nimemwambia hivyo. At least Hello.
Niko hapa kwako, kuja tulipishane.
Sawa.
Mnalipishana nini? Ama unadhani sijasikia wewe ni msichana? Yaani mi na stress tu na wewe hapo upate kazi na kazi yako ni kuongea tu na wasichana. Nini hiyo mnalipishana?
Wewe rudi na huko, unakuja unaingia hivi unafuja, unataka kuvunja hii gate alafu. Eh? Wewe kwanza ni nani wewe? Unaingia hivi na sijai kuona hiyo sura sijaiona. Wewe si wa huku wewe.
Nakuja kwa boyfriend yangu.
Boyfriend yako ndio hiyo ndio nini sasa juu wewe umekuja kwa boyfriend sasa ukigonga gate, enda litengeneza hii gate. Ukivunja, mko na pesa mnaweza lipa.
Mbona unanishautia? Si mimi nimekuja tu kwa boyfriend yangu.
Kukushautia nini wewe, boyfriend yako ni nani kwanza?
Bogo.
Bogo. We. Bogo, huyu mchafu huyu. Eh? Huyu kijana mwenye bafu ndio ile tulitengeneza pale, lakini tangu rent hapa sijai muona akiingia kwa hiyo bafu. Eh? Anapita hapa huwezi jua tofauti yake na punda ni gani. Eh? Wewe ni msichana wake?
Hey, mimi ni demu yake.
Mumeanza kunini kuanzia lini?
Kitambo.
Kitambo. Eh? Bogo huyu mwenye nyumba yake hata hujui tofauti yake na nje ni wapi?
Tuache tu niingie.
Ukiwa ndani unaona ni kama bado uko nje. Eh? Mpaka uelewi sasa ni nini? Huyu kijana ni mchafu ajabu. Mimi hata sijui unampendea nini msichana?
Sasa kelele mingi ni za nini?
Si kelele. Unajua sasa tunaongea, wacha nishukishe sauti basi.
Caretaker. Si wacha tu niingie.
Sasa wewe unampendea nini sasa huyo kijana? Hmm?
Huwezi elewa.
Sasa tofauti ya ndani na nje ya nyumba yake hujui ni wapi? Hapo kwake ndani unaweza panda mahindi na ime.
Sawa, nitaosha.
Eh?
Nitamuoshea.
Uhakikishe umemuosha. Na unajua kuna deni ya rent. Kwanza wewe ni kama wewe ndio unamsaidia wewe. Ile wakati mwingine si nilikuwa nimetupa vitu hapa, wewe ndio ulimkuja ukamuokotea.
Sasa shida iko wapi nikimsaidia?
Ukamlipia rent.
Iko wapi shida nikimsaidia?
Hmm? Sasa hii kuna deni ya miezi ngapi? Miezi ngapi? Ona hapa msichana. Miezi ngapi?
Hata hiyo nitalipa.
Hii ni miezi 2 hii. Na inataka hiyo pesa.
Sawa, umemaliza niingie?
Na ukitoka kwa hiyo nyumba uache kama umemuoshea.
Si ni sawa, si nimesikia.
Unasikia? Hata wewe ni Mungu amekutuma. Leo angelala nje. Leo si huyu angelala nje huyo. Haya ingia. Na ngoja, ngoja, simama. Kwingine ukikuja hapo unafungua gate na adabu, unasikia? Unaingia na patience. Unanipata? Ukifika hapa unagonga kwanza gate na kuanga hapo utakufungulia, unasikia? Kama msichana.
Sawa.
Tuko pamoja?
Nimesikia.
Ah, enda. Na hiyo nyumba wache kama umeosha, unasikia? Na wache umemwambia aoge.
Sawa.
Asipooga atatoka. Sitaosha ploti na natembea na wewe. Utatusumbua hapa. Ploti ni safi, wewe ni mchafu na unaishi ndani aje? Hiyo je inaonekana?
Wewe ni nani na unafanya nini hapa kwa hii mlango?
Nimengoja mwenye huko.
Mwenye hapa ni nani kwako?
Mm?
Mwenye hapa ni nani kwako?
Customer wangu.
Customer?
Eh.
Customer mnauziana nini?
Si biashara.
Biashara gani hiyo?
Biashara ni mingi.
Sifai kujua, mwenye hapa ni boyfriend yangu.
Sasa boyfriend na biashara zinakujia wapi?
Sinafaa kujua.
Sasa maboss sasa zenyu na boyfriend na mimi tuko na biashara na yeye, mimi sijaingililia mambo na boyfriend.
Sasa ndio hiyo nauliza biashara gani?
Biashara ni biashara, tunafanya biashara na yeye.
Nauliza tu swali simple, biashara gani?
Nafanya biashara na yeye.
Ah, Amaidi. Jambo.
Wama bebe.
Umeleta?
Ndio kana tu riu.
Oh. Umesema leo ziko sawa.
Unaona vile ni tu smart.
Si kaza last time. Saa hii moja ni ngapi?
Mm? Hii moja ni 20.
Moja ni ngapi? 20 na ni ngapi ziko hapo?
Mm? Ni over 60.
Ni 60?
Mm.
Asi nitapiga hiyo hesabu nini, ugoje either jioni ama kesho asubuhi nikiuza uza.
Jioni.
Either kasi jioni ugoje kesho asubuhi. Juu at least nizichome nione kazi itarudisha.
Sawa basi.
Ni pesa ngapi?
Ah, haina gori juu si najua hii ni customer wangu lazima tunini.
Wewe mama Hindi, sina kuongelesha. Ni pesa ngapi?
Zote 1050.
Niweke namba yako.
07.
Ai. Unanilipia?
Eh.
Sasa mbona unajisumbua hivi? Si mahindi itarudisha. Chana uma.
Imeingia. Nimetuma.
Nimefika. Aya, asante.
Haya.
Sawa, siku ingine.
Ah, asante.
Aya.
Si nitakuletea tu kagunia.
Sawa basi.
Sasa mbona mnajisumbua hivi?
Sasa mbona ukae na deni ya mtu?
Sasa hizi mimi tunafanyanga hivi, ananiletea mzigo, naenda nauza, ile faida napata, natoa na alafu nampatia hiyo ya stock yake.
Sawa, nimekulipia.
Sasa hapana, hiyo pesa lazima nikulipe sasa.
Mbona unilipe?
Mimi tukiendelea hivi sasa itakuwa aje?
Si mimi ni girlfriend yako, sina kusaidia tu. Si watu wanapendana wanasaidiana tu.
Si nikwambia hii ni kazi. Nikwambia hii ni kazi kama zile zingine.
Na si ndio hiyo sasa nakusaidia kwa kazi yako.
Hapana, mi kitu yenye utafanya sasa, mi hata nataka tu kurudi hivyo. Si uliona ulipata nimemaliza stock. Nataka kurudi hivyo.
Wewe ndio ule msichana mlikuwa mnaongea naye.
Si ni mbona umeniacha hapo ukakuja hapa mbio?
Nilikuwa nadhani labda ni wale tu wasichana unanicheat nao.
Mi saa hizi hata mambo ya wasichana mi most of the time mi sitakangi. Lakini ni wewe tu nakuwa na wewe. Lakini wewe uache kunini sana, kutumia pesa yako sana kwangu. Si unaona mimi najitafutia.
Na sina kupenda ni nini?
Saa hii ni mahindi hii. Hii ni mahindi hii.
Kuko na shida wapi nikikusaidia?
Hii imetolewa kwa shamba. Unaona venye biashara nimeconnect hadi naitoa mahindi hadi kwa mlango. Eh? Na wewe unaenda kwa maofisi unaambiwa sijui wanataka uwalipe. Eh? Hiyo kulipana sasa sijui itaenda aje. Sasa hii ushanilipia. Ushanilipia hii mahindi. Na sikuwa nimekuambia. Sasa nitakuwa ninafanya kazi gani?
Alafu babe, nimepatana na caretaker wenu ananiambia venye hujalipa nyumba, venye unakaanga huku kuchafu, sijui uogi.
Ai. Ati kuchafu. Sasa mambo ya uchafu si yakuja nioshe. Kulipa nyumba hiyo achana hiyo nitajilipia, hiyo haina shida hiyo.
Ati nini?
Anakuambia
Ati nini? Nyumba ina nini? Unasema nyumba ina shida nini? Nyumba iko na shida kijana, unasikia? Nyumba iko na nini? Iko na shida.
hiyo nitakutafutia.
Na nimekwambia nakupatia mpaka tarehe 10. Usipo na kutupa utalala nje kama utalala nje kama popo wewe.
Ndio hii stock ya mahindi, hii stock mahindi imetoka.
Mimi sitaki mahindi.
Hii ni ya ona.
Nani amekwambia nataka mahindi? Unanipatia mahindi nipeleke wapi? Kana pigana githeri.
Hii biashara mimi
Wewe nataka rent ya hiyo pesa ya hiyo nyumba.
bidii yenye nafanya siwezi.
Usipo nakwambia nakupatia mpaka tarehe 10. Leo tuko tarehe 8, nakupatia ni siku mbili.
Ai, bidii.
Utalala pale nje.
Hata hiyo pesa naweza kupatia jioni. Huko nyumbani sasa.
Nipatie jioni, si unashinda ukiniambia hivyo. Sasa ni miezi 2. Kila siku unaniambia jioni, jioni, jioni.
Ai. Ai.
Sasa ni miezi 2 imepita. Ukiniambia tu jioni.
Ah, unaongea. Unaongea hivyo juu unaona huyu hapa.
Hakuna. Ukweli unasema na ukweli ni mchungu. Nyumba ilipo ama mtu atoke alale nje.
Mambo yangu personal usiingilie ati kuosha nyumba.
Caretaker.
Eh?
Mambo yangu ya kuosha nyumba ni ya nini?
Nyumba ni yako, si ulipata ikiwa safi? Ukiingia ilikuwa chafu ama ilikuwa safi?
Nyumba nikisikia kujisaidia ndani najisaidia nimelipa.
Usiniletee hiyo siasa wewe. Na nyumba yangu ikae ikiwa safi. Maintain cleanliness because cleanliness is next to godliness.
Yes,
Si ndio?
Caretaker.
enda ufungue kanisa. Mimi naenda kufungua kazi huko nitakuletea pesa.
Caretaker, sina kuongelesha.
Yes, kama msichana.
Ako na deni ya how much?
Wewe hata ni kama ndo tunaelewana. Huyu kwanza unanipandisha damu. Wewe usinifanye nitoe kifuli kwa mfuko niweke kwa hii nyumba.
Hai.
Tunakuuliza swali.
Wewe unajifanya sana.
Yes, msichana, wewe ni kama ndo tunanyamaza wewe. Wacha tuongee kama msichana.
Ako na deni ya how much?
Huyu ako na deni ya miezi 2.
Ah, hiyo hata ni pesa ngapi hiyo?
Hiyo ni shilingi 4,700.
Ah, siweke namba, siweke namba.
Ukiongeza 300 ya takataka na 200 ya maji.
Weka namba.
Eh?
Weka namba.
Namba niweke wapi?
Hii nikutumie.
Kwa simu gani hii nini unaniletea kwa mkono? Wewe unatoa pia pesa?
Hai.
Niweke account.
Si ndio account, si ndio?
Hai, unamtumia nini?
Sasa si unaniwekea kwa wacha si ujilipie, si ujilipa.
Nimepewa hadi tarehe 10. Tarehe 10 imefika.
Lipa wewe sasa, si ulipe.
Ah.
Unataka msichana akakulipia, wewe si ulipe basi.
Ah. Ah.
Si ulipe.
Hiyo
Si uniweke account.
Eh?
huyu achana na yeye huyu.
Niweke account.
Leta niweke, ni kama nisiweke?
Ah, unaweka ya nini?
Kai, nani amekataa nimlipie?
Utalipa? Nipatie pesa yangu.
Kwani ni pesa ngapi?
Nipatie pesa ama niweke? Niweke kifuli.
Kwani hiyo ni pesa ngapi?
Nataka kifuli hapa kijana.
Ah, isiweke.
Boko nataka kifuli.
Ah, hapana. Si basi mlipe nita.
Leta niweke. Weka msichana kwanza wewe naona. Ukikaa hapa tunaweza elewana.
Sijui hadi ni
Usijui nini hata una akili mtu mzima unalipiwa nyumba na msichana.
Hii mahindi venye na Bidii.
Mahindi nini?
Wewe unategemea pesa ati hapa unasimama hapa.
Kamsichana. Taweka kwa paybill eh.
Kazi utatafuta hata wewe.
Taweka kwa paybill eh.
Hii kweli.
Taleta Joshua Maina Njogu.
Siwezi shinda kulipa manyumba.
Eh? Niwekee hiyo ni 4700 plus 300 hiyo inakuwa 5000 plus 200 inakuwa 5200.
Hiyo si pesa ya kushinda kulipa.
Umenitumia? Nasikia kasimu kakilia. Wewe na wewe nimekupatia siku nini hapa? Hiyo nyumba nataka kuona ikiwa uoshe huyu kijana nyumba. Nikikuja mimi hata naweza kasirika nibomoe. Nikasirika nibomoe. Naweza kasirika nibomoe hiyo nyumba. Eh, umuoshe.
Nyumba bado una
Au umelipwa, si umelipwa.
Eh.
Unajua na naweza chukua mkono wa sheria. Umelipwa.
Ufanye nini?
Umelipwa na Na unaruka ruka hapa.
Ufanye nini? Hata ukiwa umelipa hiyo bado unaweza kutoa.
Oi.
Una mtu
Nimezoea kuchoma mahindi. Usi wewe. Chinja.
Wewe na uhakikisha ameoga leo. Nataka kuona hiyo bafu imemwagika maji ya huyu.
Sawa.
Nasikia vijana nuka.
Nuka nini?
Tear gas.
Umenirukia? Ah, usiua.
Wewe sasa unanuka moto.
Ah.
Eh, wewe.
Ni nini?
Usimwache usishikanie hapa nikiona. Wewe mkashikania na huko. Au mwingine ndani mshikanie huko.
Zako bebe butoende.
When I'm not with you, you, all I think about is you.